Jeshi la Polisi Mkoa wa Mwanza sasa hivi linawashikilia watu 7. Watu hawa wanatuhumiwa kwa makosa kama ya kupatikana na zana za uvuvi haramu, lakini pia kujihusisha na usafirishaji wa madawa ya kulevya zaidi aina ya mirungi na bangi, na wengine ni masuala ya kikazi. Kama mnavyofahamu, tumekuwa tukifuatilia taarifa mbalimbali zinazotoka kwa wananchi, lakini malengo ya taarifa hizo kuzifuatilia ni kuzuia vitendo vya kihalifu. Tarehe 5 mwezi huu wa 3 mwaka 2020 zilipatikana taarifa za mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Jeremia Asam maarufu kama Omolo. Huyu ni mkazi wa Bwiru, anakaa Ilemela ambapo iko katika jiji letu la Mwanza, kwamba anajihusisha na uingizaji na uuzaji wa zana haramu za uvuvi majini hasa katika ziwa Victoria. Taarifa hizi baada ya kupatikana zilifuatiliwa na mtuhumiwa huyu akakamatwa na askari polisi, lakini baada ya kupekuliwa alikutwa na nyavu ambazo kwa mujibu wa wataalamu ambao tumehusisha wa uvuvi kutoka Wizara ya Uvuvi, nyavu hizi zinajulikana kwa jina kama Gillnet F7401, lakini pia alikutwa akiwa na kitu kinaitwa timba au monofilament 178, lakini nyavu ambazo ni haramu za kuvulia dagaa 3 na kokoro 1 la kuvulia dagaa. Ufuatiliaji ulipofanyika, alipekuliwa maeneo mbalimbali ambayo ni makazi yake na ikathibitika kukutwa na mali hizi ambazo ni haramu na kinyume na sheria za uvuvi katika nchi hii. Hata hivyo, baada ya kukamatwa kwa mtuhumiwa huyu akiwa yeye pamoja na wake zake wawili, zilipatikana taarifa mbalimbali zikiwa zinadai kukiukwa kwa maadili ya utendaji wa kazi wakati wa ukamataji. Kwa hiyo Jeshi la Polisi Mkoa wa Mwanza pia linafuatilia taarifa hiyo na linawahoji baadhi ya askari wanne ambao wanadaiwa kukiuka maadili ya utendaji wakati wa utekelezaji wa jukumu hilo la kumkamata huyu mtuhumiwa wa uingizaji wa zana haramu za uvuvi katika ziwa Victoria. Kwa hiyo mfumo wa kijeshi ambao uko wazi kwa uendeshaji wa jeshi, watuhumiwa ambao wako katika jeshi wameendelea kuhojiwa na ikithibitika hatua za kinidhamu kwa mujibu wa mfumo wa uendeshaji wa jeshi zitachukuliwa. Amekamatwa pia muuzaji maarufu wa madawa ya kulevya aina ya mirungi hapa jijini Mwanza. Mtuhumiwa huyu anajulikana kwa jina la Peter Charles Mwita au maarufu kama Peter Mirungi. Huyu amekuwa akidaiwa kusafirisha na kuuza kwa kiwango kikubwa cha aina hii ya madawa ya kulevya ambayo yamepigwa marufuku kwa mujibu wa sheria hapa jijini Mwanza. Ufuatiliaji wake ulianza tangu mwezi wa pili tarehe 1 mwaka 2020 ambapo yeye akiwa na gari namba T 787 DQX aina ya Probox maeneo ya Igoma Mashariki, gari hilo lilikutwa likiwa na mirungi kilogramu 9.2, na wakati akiwa kwenye harakati za kukamatwa aliweza kulitelekeza na kukimbia. Lakini taarifa ambazo zipo katika vyombo vyetu, mtu huyu amekuwa ni msafirishaji maarufu wa muda mrefu wa mirungi na kuiuza katika jiji la Mwanza. Kwa jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola, sasa hivi tunajikita katika kukamata wale watu wakubwa wakubwa wanaofanya makosa. Na tunataka tupunguze mfumo wa kukimbizana na watu wadogo wadogo wakati wa utendaji wa makosa haya ya jinai.
Kwa hiyo mtu ambaye anajulikana kwa jina la Peter Mirungi amekamatwa, na yeye tutafuata mfumo wa kisheria kuhakikisha kwamba naye anafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Lakini pia tumekuwa tukitumia mbinu mbalimbali za kuhakikisha tunazuia uhalifu. Kama mnavyojua, masuala ya bangi na athari zake kwa kizazi tulicho nacho. Katika kizuizi cha magari cha kijiji cha Ngashe, kata ya Lugeye, wilaya ya Magu, mkoa wetu wa Mwanza, ilikamatwa pia kilogramu zaidi ya 50 ya bangi iliyokuwa ndani ya gari lenye namba za usajili T881 AFX na tela lake namba T822 CZZ aina Scania. Dereva wake alitambulika kwa jina la Joseph Achio, ambaye baada ya kugundua kuna kizuizi mbele cha kushtukiza alishuka na kukimbia na kutelekeza gari hilo, na baada ya upekuzi likakutwa na kiwango hicho kikubwa cha bangi. Naye kama Peter Mirungi tulivyofanya atakamatwa. Hakuna mtu mwenye uwezo wa kukimbia vyombo vya dola. Unaweza ukakimbia kwa muda, lakini baada ya muda pia lazima ukamatwe. Tukio lingine ni hili ambalo limetokea maeneo ya Nyakato sokoni kwenye wilaya yetu ya Nyamagana. Askari wetu wanaendelea na misako na kufanya doria, na waliweza kumkamata maeneo ya Nyakato Mashariki mtuhumiwa aliyejulikana kwa jina la Gideon Paul, wakiwa nao kwenye harakati za kusafirisha aina hii ya madawa ambayo nayo tunaipiga vita ya mirungi kilogramu 20. Yeye badala tofauti na yule wa Magu alitumia pikipiki yenye usajili namba MC 931 CKL Horn LG, na haya nayo ni makosa. Watuhumiwa wote hawa ambao nimewataja, uchunguzi wao utakamilishwa haraka kadri inavyowezekana, na wale wa kufikishwa mahakamani watafikishwa mahakamani, na wale watakaofikisha kwenye baraza la kijeshi kwa ajili ya kujibu tuhuma, ushahidi ukikamilika, nao mfumo utafuata sheria. Naendelea kuwaomba wakazi wa Mwanza, wananchi wote kwa ujumla, badala ya kulalamika mitaani, vijijini na kwa serikali za mitaa, watupe taarifa. Sisi tutaendelea kuzingatia kiapo chetu cha kutotoa siri za watoa taarifa, ili jiji la Mwanza, wilaya zake zote na mkoa kwa ujumla uendelee kuwa shwari. Pia nimeendelea kuelekeza watendaji ambao ni wasimamizi wa sheria wakiwemo askari polisi kufuata mfumo wa kisheria wakati wa utekelezaji wa majukumu yao, kwa maana ya kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Asanteni kwa kutusikiliza.